Tunakwenda kuzungumza na upande wa Simba Sports Club, watueleze na wao kiufundi maandalizi yakoje kuelekea mchezo namba 56 wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold. Kocha msaidizi Selemani Matola, karibu. Wanahabari wanakusikiliza sasa, uwaeleze maandalizi yalikuwaje kuelekea mchezo huu wa kesho.
Kwanza tunamshukuru Mungu, kiukweli maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Baada ya kumaliza mechi yetu juzi, tuweza kurudi kambini na kuweza kujiandaa kwa ajili ya mechi ya Geita. So mechi rahisi naweza kusema, lakini tumejiandaa na cha kufurahisha kwamba karibuni wachezaji wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni sisi tu kuamua nani aanze na nani asianze. Kitendo hicho kinatupa jeuri ya kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Nafikiri Chris Mugalu bado kidogo, ila tayari kishaanza mazoezi na kashaanza mazoezi na kikosi. Hajacheza muda mrefu, kwa hiyo nafikiri bado yuko chini ya uangalizi wa kocha wa fitness. Atakapokuwa tayari, nafikiri labda katika mechi hizi zinazokuja tutarajia kumuona, lakini kwa kesho hatakuwa katika sehemu ya mchezo wa kesho. Ni kweli Wawa hakumaliza mchezo baada ya mapumziko, alisikia kidogo muscles zinamvuta, ni kitu kizuri na aliweza kuambia madaktari na tukampumzisha. Lakini kitu kizuri kwake ni kwamba jana aliripoti mazoezini na alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliofanya mazoezi katika asilimia zote na yupo kambini tayari kabisa. Kwa hiyo ni benchi la ufundi la mwalimu kuamua ni nani acheze na nani asicheze, lakini nafikiri yuko tayari naye kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mimi siku zote kwanza niwapongeze mashabiki wetu, kiukweli wamekuwa ni watu ambao wanatufuata kila tunapokwenda na wamekuwa wakiumia sana tunapofanya vibaya, na sisi tunalitambua hilo kiukweli, na sisi tunajipanga kuhakikisha lazima tuwape furaha, lazima tufanye kile kitu. Kila mwana Simba anahitaji Simba ishinde. Kwa hiyo nawakaribisha kesho waje kwa wingi, tunaambia kwamba hatutawaangusha, tutafanya kile kitu ambacho wao wanataka sisi tufanye.